Katika mwendelezo wa kupokea watalii hapa bandari ya Kilwa, na kama unavyoona leo meli nyingine ya nne imeweza kutia nanga ambayo ni MV Le Champlain ikiwa na takriban watalii 131 na kufanya idadi ya watalii walioweza kufika hapa kufikia 460.
Kwa majina naitwa Umulheri Marunda, afisa masoko bandari ya Mtwara. Leo hii tupo Kilwa kupokea meli ya watalii inayoitwa kwa jina Le Champion iliyoleta jumla ya watalii 130, ambapo tangu mwezi Februari kuanza hii ni meli ya nne tunaipokea. Inaleta jumla ya idadi ya watalii kuwa 460. Sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari tunaona kwetu sisi hii ni fursa, kwa sababu hapo mwanzoni kabla serikali haijafanya maboresho ya bandari tulikuwa hatupokei meli nyingi kama ambavyo tunapokea kwa sasa. Lakini baada ya maboresho madogo yaliyofanyika, maboresho haya yaliyofanyika, mpaka kufikia sasa tumeshaweza kupokea meli 4 na bado tunatarajia kuendelea kupokea meli nyingine tarehe 16, nyingine tarehe 24 katika mwezi huu Februari. Hivyo tunaamini idadi ya watalii itaendelea kuongezeka siku hadi siku.
My name is Arnaud Duguay. I'm coming from France. It's a real pleasure for me to be today in Kilwa Kisiwani. It's fantastic heritage, UNESCO. I'm here to guide and to help a group to discover your beautiful culture. I'm very happy to be in Tanzania.
Last year, so it's my second time in Kilwa, and I'm very happy to be back to learn even more about the culture and also about the former sultanate that used to be here, to see the ruins also of the mosque, and to see the culture and the people. We are very well welcomed with some music and traditional dance. So yes, it's just very nice to be here.
Kwa majina naitwa Afisa Utalii Lembo Sengea, natokea kanda ya Kusini Mashariki, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, ambalo ndio tuna jukumu la kuhifadhi eneo hili la Kilwa, kwa maana magofu hii tunaita hifadhi ya magofu ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara. Kwa leo hii tumepokea wageni 130 wakipitia meli mbalimbali, meli hiyo ya Champlain, lakini hii ni mwendelezo ambao tumeshapokea kwa kipindi cha mwaka huu, tumeshapokea meli hii ni meli ya 4 na tukiwa na wageni idadi tofauti tofauti. Mpaka leo tuna wageni 460 kwa maana ya jumla kwa meli zilizokuja kuanzia tarehe 3 mwezi huu mpaka leo.
Nikiripoti kutoka hapa bandari ya Kilwa, na mimi ni Amina Ali wa Mtwara Online TV.